Huyu ni comedian wa hapa mtaani anaitwa Sara. Kazi yake kubwa ni kuchekesha watu mtaani. Anasema zamani alikuwaga mwanaume na kipindi hicho alikuwa anaitwaga Davido, lakini ilipofika mwaka 2015 akabadilika kuwa mwanamke tena, akawa anaitwa Temi. Lakini kwa sababu ya unene wa Temi akarudi kuwa Davido tena. Basi watu wache wacheke hapa. Mara akasema Ronaldo ndo alikuwa rafiki yake wa karibu sana zamani, watu mbavu huku hawana. Akasema zamani alikuwa anacheza mpira na Ronaldo na alikuwa rafiki yake wa karibu sana. Kwa hiyo alipoona mpira unamzidia akamshauri kama vipi arudi tu kwenye uimbaji, ndo akawa Davido sasa huyu. Basi hapa ni kicheko tu. Filamu inaitwa Laughing Heart. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu mchizi anaitwa Desmond, anafanya kazi sana huyu. Muda wote anawafokea wafanyakazi wake tu, lakini ana tatizo la moyo pamoja na kifua kuuma. Kuna muda hasira zikimzidi linamfanya hili tatizo adondoke chini. Alipofika hospitali, dokta akasema moyo wa Desmond unateseka sana, lakini nakunywa dawa kama ulivyonielekeza. Unajua kuna wakati dawa peke yake haziwezi kufanya kazi. Kuna wakati tunahitajika vitu ambavyo vinatuzunguka tu ndio vinaweza kutuponya. Haya, niambie Desmond, mara yako ya mwisho kucheka ni lini? Yaani lini ulicheka kutoka ndani ya moyo, yani ulicheka kutoka ndani yako? Kucheka nini kinafurahisha kuhusu maisha? Siwezi kuwa nacheka kama kichaa mimi. Dokta akasema unatakiwa kucheka, inasaidia sana moyo. Watu hawajui faida ya kucheka kwenye mwili. Inasaidia moyo ufanye kazi vizuri, inasaidia mfumo wa upumuaji, lakini pia unapaswa kucheka kama sehemu ya kazi yako kila siku. Ndugu zangu, mnapaswa kucheka, msinune sana muda wote, sawa eh? Si mnasikia maelekezo ya daktari eh? Sasa Desmond ana mshikaji wake wa karibu sana anaitwa Mark. Akasema anatamani amfanye acheke, lakini hawezi kwenda mtaani anachekacheka tu kama kichaa. Mark akasema daktari anaona kila ambacho sisi hatuoni. Hebu jaribu. Kivipi? Naanzia wapi? Tunaweza kwenda kucheza game au kama vipi twende kwenye show za comedy. Desmond akasema atapoteza muda tu, hakuna watu ambao wanaweza kumchekesha yeye. Niambie unataka kufanya nini sasa? Mark akamwambia anapaswa atoke kwenye hii hali alionayo, inawezekana hili likaokoa maisha yake. Sasa Sara anaishi na mpenzi wake Dominic. Mchizi hana kazi, kazi yake ni kulewa tu yani. Anamsubiri Sara atafute pesa, yeye anakuja kuzichukua tu zile pesa akalewe, na achukui kidogo yani, anachukua pesa yote ambayo Sara amekusanya leo. Akishachukua pesa anaacha maagizo apikiwe chakula, maana atarudi amelewa sana leo. Sasa sijui hicho chakula kitapikwaje aisee, maana mchizi ameondoka na pesa yote. Baada ya muda kupita, Dominic akarudi amelewa kishenzi yani. Alichokuwa anaulizia ni msosi tu. Una akili kweli? Ulitegemea nipike nini hapa? Kwani hauna pesa? Wewe si mwanaume. Mwanaume anampa mwanamke pesa. Umenipa kwani? Dominic akasema achana na hayo mambo. Pesa kidogo niliyopata umeichukua. Halafu nakuja hapo naomba msosi. Umetoka wapi sasa? Dominic akasema pambana, hujapata pesa kwani? Mchizi anataka msosi, ana njaa sana. Alipoona huyu bibi anaanza kumzingua hapa, akampiga makofi huyo. Noma sana mtu wangu. Ani hajapenda kabisa alichofanyiwa rafiki yake. Yaani muda wote anampiga tu licha kumpambania kwenye maisha yake. Sara akasema tangu akose kazi amekuwa hana furaha kabisa. Amebadilika, sio yule ninayemjua mimi. Kumbe mchizi alipokuwa na kazi alikuwa mtu mwema tu. Si mnasikia maelekezo ya Sara eh? Ani akamwambia anapaswa aende akatafute akili, hata kama ni sokoni aende akazinunue. Anawezaje kukaa na mtu wa namna hii? Inawezekana hana akili huyo eh? Kaichafua sura yake vibaya mno. Sasa wakati wa mihangaiko yake, Desmond akajikuta gari yake imeharibika hapa mtaani. Akajaribu kuirekebisha na nini, lakini kashindikana. Ikabidi amtafute fundi sasa ili aje hapa kumsaidia, lakini ilichukua muda mrefu sana hadi fundi kufika hapa. Ikabidi mchizi aanze kutembea tembea mtaani, huku Sara alikuwa anaendelea na zoezi lake la uchekeshaji. Kila akiongea watu lazima wacheke. Desmond akaikuta hii hali hapa. Kumbuka anatafuta mtu wa kumchekesha, lakini hivi vichekesho havikumvutia kabisa. Sasa watu wanalipia ili wacheke muda wote, lakini Desmond haelewi kabisa kinachoendelea hapa, ni kama wanapotezewa muda tu hivi. Baada ya muda kupita, Desmond akamfuata Sara. Wewe ni mchekeshaji? Ndiyo. Mwana akatoa kadi hapa na nini, akamwambia mtafute, kuna kazi anataka kumpa na hakikisha nampigia. Baada ya ile show, Sara akaleta baadhi ya pesa kwa Ani amtunzie, maana anajua akienda nazo nyumbani tu Dominic lazima azichukue. Kweli bana, alipofika nyumbani akamkuta mwana amekaa nje anamsubiri, anataka pesa tu. Leo watu hawajacheka, hiyo inanihusu nini mimi? Sasa natoa wapi pesa? Ulipaswa kuchukua kabla hawajaanza kucheka. Wewe unasubiri mpaka wacheke ndio uchukue? Mambo ya watu kutokucheka mimi hayanihusu, nipe pesa. Sara hapendi kinoma hii hali, maana mchizi anachukua pesa naenda kulewea yote. Dominic alipopewa kiasi akalalamika ni kidogo sana hiki, hakitoshi kunywa pombe za uwezo wake leo. He, alikuwa anataka pesa kiasi gani huyu? Upande wa Desmond huku muda wote yuko bize na kazi tu, hata wakati wa kula ni simu za kazi tu muda wote. Hadi kuna wakati Maki anamshangaa kinoma mchizi. Huku Dominic amerudi nyumbani na hasira kishenzi, mchizi haongei na mtu yoyote yule, akaenda moja kwa moja kutafuta pesa kwenye nguo za Sara. Baada ya vurugu, mchizi akachomoka na kibunda chake cha maana kabisa. Vurugu zikafanya simu ya Sara ivunjike, amekula hasara hapa. Sasa Sara akamuita Ani asubuhi sana, akamwambia anataka pesa karekebishe simu yake. Yaani umenipa pesa jana tu, leo unaitaka? Acha nikuletee pesa yako, si ni ya kwako bana. Sasa Sara akamfuata Dominic akamwambia hawezi kuishi haya maisha, unakuja kwa mwanaume hata kusalimia usalimii, unataka nini wewe? Sara akasema Hatuwezi kuendelea hivi, ni bora utafute kazi, ulete pesa na mimi nilete pesa. Nafanya kazi kama punda, lakini mwisho wa siku sioni pesa nayoifanyia kazi. Haya, chukua maiki upige kelele kwa watu waambie mimi sifanyi kazi. Sawa? Kwani mimi ni mtu wa kwanza kwa jobless? Si kuna kina Kobe Sikikala wanaishi kwao, mbona huwasemi? Sara akasema ni bora utafute kazi, kuna siku hutaniona tena hapa, mimi nitaondoka, siwezi kuendelea kuishi hivi. Dominic alicheka kishenzi yani, maana anajiona mchizi ni mzuri sana na Sara apindui kabisa kwake. Mida fulani vya usiku Sara akampigia simu Desmond, mwana akafoka kishenzi yani, ndio muda sahihi wa kumpigia mtu sasa hivi simu. Sara akashangaa kinoma yani, kwa nini kafokewa hivi? Yani haelewi kinachoendelea. Sasa kumekucha, ani akaja kumtembelea Sara. Sara akasema unakumbuka aliyenipa kadi? Kwenye hii nchi kuna wanaume matajiri lakini hawana akili. Ndio umejua leo? Vipi ulimpigia? Nilimpigia, nilipojitambulisha tu akaanza kufoka vibaya mno. Nikajua tu kuwa huyu atakuwa na tatizo la akili huyu. Sasa kama alikupa kadi, kwa nini usiende ofisini kwake? Anaweza kubadili maisha yako yule. Unataka niende akanikamate, si ndio? Yaani kwenye simu kanifokea tu hivyo. Nikionana naye ana kwa ana sitakuwa kasheshe. Ani akasema angalia anwani yake kwenye kadi, nenda kaonane nayo jua anasemaje. Inawezekana ana didi zuri sana yule. Kweli bana, Sara kaja ofisini kwa Desmond. Mchizi akamuuliza, una hakika kabisa upo serious na maisha yako? Nilikupa kadi yangu siku nyingi tu, leo ndo nakuja hapo ofisini. Mimi nipo serious, lakini nilikutana majanga mengi sana. Simu yangu ikaharibika na nini, samahani sana. Unataka nikufanyie nini? Nataka unifanye nicheke. Wewe si mchekeshaji, si ndio? Sara akasema ndio. Basi nifanye nicheke. Ukinichekesha tu nitakupa milioni 2. Sara akaona anachekeshwa yeye hapa. Yaani milioni 2 kwa hicho tu, au unataka kunitoa kafara wewe? Alicheka vibaya mno. Usipoteze pesa zako. Upo serious unataka kunipa milioni 2 kwa kukuchekesha tu? Kwa nini unanilipa hiyo pesa yote? Sara akahisi hapa kuna kitu hakipo sawa. Yaani siku zote akichekesha sana, kiwango cha juu ambacho anapata ni 25,000. Yaani leo kirahisi tu anaenda kupewa milioni 2 ili mtu acheke tu. Unaniogopesha sana wewe. Desmond akasema kama unaikubali hii kazi itabidi uishi na mimi. Unifuate ofisini, unifuate kila mahali ninapoenda kwa muda wa wiki moja. Unapaswa unifanye nicheke mimi. Mchizi akampa namba ya nyumba ili bibi akifanya maamuzi basi aende nyumbani kwake. Sara akasema atalifikiria hilo, kisha akawa amesepa. Sasa hizi taarifa akamfikishia Ani. Ehe, milioni 2 umemwambiaje? Nafikiria unaumwa au? Hebu angalia unapoishi. Napaswa nimuulize Dominic, sidhani kama atakubali. Ani akasema akubali au akatae, nenda akafanye hiyo kazi, maana ina mkwanja mrefu sana. Usiku siku Sara ikabidi amwamshe Dominic ampe taarifa. Mchizi ana usingizi kinoma yani. Kuna shida gani tena? Nimepata kazi, lakini hiyo kazi natakiwa nikakae kwenye hiyo nyumba wiki nzima. Hicho ndo cha kukufanya uniamshe sasa hivi? Dominic, ofa ni milioni 2. Mchizi akashtuka. Usingizi wote kuisha. Milioni 2 halafu umekaa tu hapa. Si uende? Nilitaka nijue kama utakubali. Nimekubali, nimekubali. Nenda kafanye kazi. Ni mwanamke au? Sara akasema ni mwanaume. Mchizi akakubali na kuamini, nenda, ila akili yako yote iwe kwenye kazi. Sasa nakufundisha biashara. Mwambie akulipe 500,000 kama advance. Sawa, ndo kazi uende kaifanye. Sasa Sara ikabidi afuate maagizo ya Dominic. Akampigia simu mwana, akampa maelekezo kuwa amekubali kufanya hiyo kazi, lakini anapaswa ampe advance kwanza. Desmond akasema ukikimbia na pesa yangu nitakutafuta. Kingine, ukifanikiwa kunichekesha nitakulipa pesa yako yote, lakini ukifeli naomba urudishe pesa yangu nitakayokutumia. Bibi akawa amekubali. Baada ya muda kweli mwamala ukasoma, mwana akatuma 500,000 hapa. Sara akasema anataka itunze kwanza hii pesa, maana ameambiwa asipomchekesha tu mchizi atairudisha. Dominic kashaona pesa tena akapagawa kabisa. Dominic akasema unanifanya nicheke, mimi ni shabiki yako sana ujue. Lazima atacheka tu yule, atacheka tu. Kisha akamtaka mtumie hiyo pesa yote. Mchizi akawa anajichekesha tu hapa na nini vitu kaa hizo, mtu wangu sikaona pesa, anawaza kulewa tu. Basi bana, kesho yake Sara akawasili eneo la kazi, amekuja amekula kodi fulani hivi za kinyamwezi sana. Sasa mchizi alipomwona remind kinoma yani, maana akachelewa kufika, akamtaka aache begi lake kwa mlinzi kisha waondoke. Sasa Sara kabla ya kuingia kwenye gari akagonga bodi la gari vibaya mno, acha tajiri alalamike, ukirudia tena kufanya hivyo nitakupiga. Alifoka kishenzi hapa. Sara akafanikiwa kuingia kwenye ndinga, wakawa wamesepa. Sasa wakiwa kwenye gari, Desmond akamuuliza, una uhakika upo tayari kwa ajili ya hii kazi? Kwa ile pesa, kwa nini isiwe tayari? Haya, nichape. Sara akamwasha kibao. Mchizi akashtuka, uko sawa kweli wewe? Umeniambia nikuchape, sio hivyo? Una nini kwa ajili yangu? Sasa umeniambia niache begi langu kwa mlinzi, sijabeba kitu. Kwanza hapa mimi sijala. Nilijua utaniacha niingie ndani, nile, ninywe juice na nini, halafu nilale kidogo, na sijabeba chochote hapa. Sijui hata nakula nini yani. Mchizi akasema, unadhani mimi nina mgahawa eh? Au umekuja kula na kulala hapa kwangu? Onyesha kilichokuleta. Sasa nitakuonyesha vipi nina njaa? Acha nile kwanza. Unataka nikulishe mimi babako? Usimwongelee kabisa huyo mzee. Hana maana yoyote hapa duniani. Kazi yake ni kufuga kichwa.
Kichwa tu, nyuma kidogo, mbele kikubwa. Kwa nini unamwongelea babako hivyo? Ndo alivyo, yani hata mbwa akimuona hawawezi kubweka, lazima wakimbie, wanamwogopa huyo. Kwa hiyo babako hana maana, yupo kama mimi tu, na wewe huna maana. Ndiyo sina maana, ndiyo maana niko hapa, la sivyo ningekuwa rais huko. Kwa hiyo sijawekeza cha maana, si ndio? Ulipojua mimi ni mchekeshaji ulifikiri nina akili? Desmond akachoka kabisa. Kwa yale yote ambayo nimeongea haujacheka hata kidogo, kipi cha kuchekesha hapo sasa? Sara akasema kila akalala atarudi tena upya. Desmond akahisi anapoteza pesa zake tu hapa. Sasa kazi ya kuchekesha ikaanza rasmi. Kwanza Sara taizi tu kavaa nguo za Desmond, lakini mwana bado hajajua kama ni zake. Mark alikuwa anacheka tu hapa. Sara kaanza kuimbaimba vibaya mno. Desmond haelewi kinachoendelea, lakini Mark mbavu hana, anacheka tu muda wote. Sara aliimba sana hapa, lakini Desmond anaona anakereka tu. Baada ya kunichekesha unaniongezea pressure tu, hebu toka hapa. Sara akavua miwani kabisa ili aendelee kuimba. Desmond anahisi amepoteza pesa zake tu. Sara alikuwa anaimba tu hapa, yani haelewi anachokiimba. Mchizi ndo akajua sasa kumbe Sara kavaa nguo zake, akamtaka aende akavue. Njoo hapa, zivue na uzichome, sawa? Basi Sara anaelewa, pesa hizo nguo nitakata kwa mshahara wako. Sasa umenilipa nifanye kazi, niache nifanye. Sara analalamika kishenzi, yani akawa amesepa. Maka akasema hujaniambia kama uliajiri mchekeshaji, ananipa pressure tu, anafanya kazi yake. Kivipi? Wewe tu ndo tatizo, hutaki kucheka. Kivipi mimi ni tatizo? Kicheko ni hisia zinazotoka ndani, wewe hauzitoi hizo, sijui zimekufa. Hebu fikiria mtu unamchukia sana, chochote ambacho akikifanya ucheki, hiyo maana yake hisia za kicheko zimekufa ndani yako. Unapaswa kujiweka huru mwenyewe. Mimi kanichekesha sana yule binti, inapaswa na wewe ucheke, na wewe ni tatizo pia. Sijaelewa chochote kile, anachekesha nini sasa pale? Kila kitu kuhusu huyu binti kinachekesha tu, unapaswa ujiangalie wewe. Maki alikuwa anacheka kinoma yani. Baada ya muda Sara akaja kuongea na Maki, akamwambia amefurahi kinoma kuishi hapa, sio kule geto ambako anaishi. Kwa nini mnapaita geto? Kwa sababu kule kwanza taizi unaamshwa na kelele za mtoto asubuhi analia, na ukiamka tu mali zako zote unaziona. Hilo ndo geto sasa. Lakini huku pako kimya sana, sijasikia hata kuku kuwika wala mnyama yoyote kulia. Maki alikuwa anacheka kishenzi yani, maana maelezo haya hajawahi kabisa kuyasikia. Kwa nini watoto wanalia asubuhi? Washazoea tu, asipolia wanajua kuna tatizo, lazima wampiga alie. Maki anashangaa kinoma ya maisha, basi kwake ni kicheko tu. Sara akasema yeye anaongea ili aishi, hawezi kunyamaza hata dakika mbili yani. Hata ukimlipa pesa kiasi gani, yeye hawezi kunyamaza. Maki kwake ni kicheko tu. Baada ya muda Desmond akaja akamnyamazisha Sara. Hii inachekesha nini sasa? Unamfanya ajisikie anajua kuchekesha huyu, lakini hakuna chochote anachochekesha. Mimi mbona sicheki? Wewe una tatizo la imani. Haijalishi aliyekupeleka kwenye comedy anahitaji maombi, ni ndugu yako au? Sara akawa amesepa hapa. Desmond akasema wewe ndo unampa moyo huyu, acha kuchekacheka, hachekeshi. Upande wa pili huku Dominic amemfuata Hani, analalamika kishenzi, akasema amempigia sana rafiki yake lakini hapokei simu. Sasa hilo mimi linanihusu. Dominic analalamika pesa aliyopewa imeisha, naomba nipe pesa. Unataka nikupe pesa zangu au tunaishi pamoja mimi na wewe? Dominic alifoka kishenzi hapa. Nenda nakofanya kazi, mtu kimpigia simu hapokei, ujue yuko bize. Kwa hiyo yuko bize kunizidi mimi, si ndio? Sasa Desmond akiwa anatoka ndani akasikia Sara amewakusanya mlinzi pamoja na dada wa kazi, anawapigisha Kiswahili vibaya mno. Hiki kitu kinamkera kishenzi Desmond, maana anaona hakuna kitu ambacho anakifanya, anaongea ongea tu. Sasa wafanyakazi walikuwa na enjoy kinoma kupiga story na Sara. Desmond akawa amewafuata bana. Nyie ni wajinga eh? Wote mafala nyinyi eh? Huu mkusanyiko wa nini sasa? Umejaa ujinga mtupu. Kitu gani kinawafurahisha hapa? Anatufurahisha sana huyu, ana kipaji cha kuchekesha ise. Naijua hiyo. Nyie kweli ni wajinga. Kikundi cha wapumbavu mmekusanyana hapa. Kipi kinawachekesha sasa? Nimesikia kila kitu. Kinawafurahisha nini sasa? Sara si akamtekenya Desmond. Acha huo ujinga wewe. Akamtekenya mlinzi hapa. Acha mlinzi acheke. Alizunguka huyo, Desmond akamshushia kofi mtulizo. Nisogelee tena, nitakupiga. Kisha mchizi akawafukuza wote hapa waende kwenye kazi zao. Nimekwambia unifanye nicheke. Uko busy kuchekesha familia yangu tu. Sasa hivi hadi mbwa zitaanza kucheka. Kila mtu anacheka isipokuwa mimi tu. Basi bana, Sara akamleta kazini kwake yani leo. Akamwambia kazi ni ngumu sana, bosi wake acheki licha ya kuwa amemwajiri amchekeshe. Hani akamwambia anapaswa apambane tu, maana ndo anataka pesa, kwa hiyo yeye apambanie tu hili swala. Vipi kuhusu Dominic? Yaani kula anavuruga kila kitu. Anasema upokee simu zake, hela uliyomwachia imeisha. Amesema atakuja hapa afanye fujo. Sasa Desmond leo akamuita Sara, akamwambia hadi hivi sasa bado hajamchekesha, kwa hiyo kama vipi anaweza kurudisha pesa zake. Wewe ndo mwenye makosa, nimefanya kila kitu ili ucheke, lakini haucheki, kwa hiyo mimi ndo mwenye shida. Haya, nichekeshe. Sara kaanza tena kujimbisha hapa. Maki alikuwa na tabasamu tu, lakini Desmond anakereka Vibaya mno na hii hali. Sara akasema wakati anazaliwa daktari alimwambia mama yake kuwa huyu ni mchekeshaji. Unajua kwa nini daktari alikuwa anacheka? Walijua kimezaliwa kituko. Si unaona? Maki alikuwa anacheka kishenzi yani. Desmond haelewi. Mara simu ya Sara ikaita. Hebu zima simu yako, inanikera mimi. Hii simu ni BlackBerry na iPhone imechanganywa pamoja. Umemsikia huyu mjinga? Nani kakupigia? Sara akasema nipokea ulipe. Nikipokea tu hapa lazima nilipe. Unamaanisha nini? Kuna meneja mmoja ananisumbua sana. Maki mbavu huku ana. Noma sana hii. Sara akasema nilisahau hii simu kwenye chaji jana usiku. Yaani hii simu ukiiacha kwenye chaji masaa mawili tu hauwezi kuizima tena. Na ukiangalia kwenye asilimia pale unakuta imejaa chaji hadi asilimia 170. Ndio inakuaga hivi, ndio maana inapiga makelele tu. Hebu toka hapa. Hii maana yake nini? Umesema asilimia 170? Ndiyo, hii inaitwa iBelly, mchanganyiko wa iPhone pamoja na BlackBerry. Maki mbavu ana. Yaani simu inaingiza asilimia 170. Ushawahi kuona wapi hii? Noma sana mtu wangu. Sasa Dominic amefika getini analeta fujo vibaya mno. Anataka kwenda kuonana na Sara. Sasa Sara alipomwona akarudi ndani anakimbia. Mlinzi akamgomea mwamba asiingie humu ndani. Sara kaja analalamika kishenzi. Kuna nini? Pokea lipa, wapo hapo nje. Unamaanisha nini? Amesema nisipompa pesa nitateseka maisha yangu yote. Basi bana Dominic akalazimisha kuingia ndani. Sara kaja kibabe hapa. Mwache, kwa nini unanikimbia? Sijakukimbia, nilikuwa sijakuona tu. Sara kaomba sana mchizi aondoke hapa maana hajalipwa pesa. Dominic basi alikuwa anaelewa alichokuwa anakitaka ni pesa tu. Sara kaona unyonge ni ujinga, akamsukuma huko kisha akamchezeshea za kutosha tu hapa mchizi. Piga sana unaambiwa. Kwa mara ya kwanza Desmond akacheka vibaya mno. Alicheka hadi akadondoka chini aisee. Hiki kitu kilimshangaza kinoma Sara. Mwana anacheka tukio aliloliona aisee. Mwanaume anapigwa na mwanamke, tena mchizi ana mwili mkubwa sana. Basi alicheka kishenzi mwana. Baada ya vagi, Sara akamfukuza Dominic. Huku Desmond alikuwa anacheka hadi akaanza kulia. Alikuwa hajacheka kwa muda mrefu sana. Huku Dominic akaondoka kwa hasira kinoma. Sara ameamua kama mbwai iwe mbwai tu, barida kwake, hana namna tena. Desmond akasepa ndani aisee. Sasa baada ya lile tukio, Sara akajua amesababisha matatizo hapa. Akawahi kwenda kumwangalia bosi wake ndani. Alipofika sebuleni hakuwepo, ikabidi apande kwenda chumbani kumwangalia. Sasa alipofika hapa nje akamkuta Maki yuko nje. Mchizi akamkataza kuingia chumbani. Hawaelewi kwa nini mchizi analia vibaya mno. Maki akataka aachwe mchizi aliye kwanza. Akimaliza kulia basi atazungumza nao. Sasa tatizo la kutokucheka lilimsababishia matatizo mengi makubwa. Leo kwa mara ya kwanza mchizi kacheka hadi machozi yakamtoka aisee. Sasa kwa nini mchizi alikuwa kwenye hii hali? Tutajua huko mbele mtu wangu. Sasa Desmond alikuwa analia sana aisee. Baada ya muda Sara akaandaa chakula kwa ajili ya mchizi yale. Muda huo Maki alikuwa anajiandaa kuondoka pia. Akamshukuru sana Sara kwa kazi nzuri ambayo ameifanya hapa na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Sasa Desmond amejifungia muda mrefu sana analia. Sara akamletea chakula mchizi ili walao apate chochote kitu. Sara akasema alikuja hapa ili amchekeshe, lakini kamfanya alie, anahofia pesa yake itapungua hapa. Desmond akasema tutaongea baadaye. Baadaye ya lini? Usiku huu au? Ndiyo. Sara akawa amesepa hapa. Mwana alikuwa analia tu. Sara alisubiri sana ili aongee na mchizi hapa. Mwana alipofika akamwambia kilichosababisha awe hivi. Akasema alikuwa na familia yake, alifurahia sana ndoa yake aisee, na mke wake kipindi hicho alikuwa mjamzito. Sasa kuna siku alikuwa anaongea naye kwenye simu wakati anapika, ile anawasha jiko la gesi tu ikamlipukia pale pale. Kwa hiyo akapoteza watu watatu pale pale, yani mke wake, mtoto pamoja na mama. Kuanzia hapo mchizi hakuwa na hamu tena ya kucheka na hakuona kitu ambacho kinaweza kumfurahisha kwenye hii dunia. Sara akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Desmond akasema baada ya kile kitu alijikuta anaugua ugonjwa wa moyo. Daktari akamwambia anapaswa acheke mara kwa mara, lakini yeye hakuona kitu ambacho kinafurahisha kwenye hii dunia. Sara akasema nilijua sijui kuchekesha hadi nikaanza kuwaza kwenda kulima, kumbe tatizo ni wewe sio mimi, lakini kwa sababu nimejua utacheka tu sasa hivi. Mida fulani hivi Desmond akaja kuulizia ni nani ambaye alipigana naye mchana. Akasema ni watu wapokea lipa. Ni kaka yako au niwe na kaka kama yule mimi? Si nitakufa. Ni mpenzi wako? We acha tu, napitia magumu mno. Kama haya yanatokea mara kwa mara, kwa nini bado upo naye? Navumilia tu, lakini yule hana akili. Kilichotokea leo inaonyesha mchizi hana kazi. Umejuaje? Yule hayupo sawa kiakili, unahitaji mazuri zaidi yake. Sawa. Desmond kwa sasa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Akawa anakumbuka utani wa Sara, basi anacheka kishenzi hapa. Alihitaji kucheka mara moja tu ili awe kama watu wengine, lakini kwa sasa kila kitu ambacho anakikumbuka kuhusu Sara alichokifanya, basi yeye anacheka tu na mbiwa. Huku Dominic anampigia kelele kishenzi, yani anasema yeye ndo kamfanya mke wake abadilike. Amefikia hatua ya kumpiga sasa hivi, wakati zamani alikuwa hampigi. Kama unahisi Sara atakuja kuishi na yeye akipata pesa, basi wewe ni mjinga mkubwa duniani. Siku hizi unavuta bangi au nikuokotee mawe? Unaongea na mimi hivyo? Nitakupasua hiyo mimbi itoke. Sawa, usinichukulie poa. Mimi ni kichaa zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Nenda kawaangalia wanaume wenzako huko wanafanya kazi, wewe unategemea kulelewa tu. Wanaume maende Kama sisi hivi hatufanyi kazi. Ani akawa amesepa, maana anahisi anaongea na mtu ambaye hamuelewi. Baadaye yani akampigia simu Sara, akamwambia leo Dominic amempa vyake, kama ni wakusikia basi atakuwa amesikia yale maneno leo. Desmond kwa sasa amebadilika kabisa, hayupo kama zamani. Kwa hiyo kuna muda anatamani tu akae na Sara, ikabidi aombe aitiwe Sara. Sara alipofika akamwambia akae mezani wapate chakula pamoja. Sara haamini kabisa anachokiona, maana sio kawaida kwa mchizi hii. Muda wote mchizi akawa anachekacheka tu, akimwona Sara basi ni kicheko tu kwake. Sasa Desmond akarudi kwa daktari akasema hasikii maumivu tena kama zamani. Daktari akasema anapaswa aendelee kufanya alichokuwa anakifanya. Desmond kwa mara ya kwanza anaishi kwa furaha, anajihisi tofauti kabisa na Desmond wa zamani. Si mnamuona hata nyie? Desmond leo akamlipa pesa yake Sara na nini, ndo siku ambayo Sara pia anaondoka kurejea nyumbani. Sasa mchizi kabidi amsindikize hadi mtaani kwake, akamfikisha hadi karibu na nyumbani kwake. Kisha mchizi akawa ameondoka hapa. Baada ya kujihakikishia kabisa Sara ameingia ndani, mchizi akawa amesepa. Sasa Sara akamkuta Dominic amekaa. Mchizi akaanza kudai pesa hapa, hataki maelezo yoyote yale, anataka pesa tu. Basi purukushani ikatokea kubwa sana hapa. Baada ya mbinge mbinge, mwana akachukua kisu aise, akamchoma nacho kwenye tumbo Sara. He! Dominic alipoona ameua, akachukua begi la Sara kisha kasepa. Akamwacha Sara anaugulia pale chini bila msaada. Noma sana hii mtu wangu. Huku nyumbani mchiza na mawazo kishenzi yani. Anajihisi amebaki mpweke sasa. Alianza kuzoea kuishi na Sara hapa. Ikabidi ampigie Maki aje hapa ili kama vipi atoke pamoja. Maki akawa amekubali kuja aise. Sasa huku Ami akamkuta mshikaji wake yupo chini. Haelewi kilichotokea hapa. Amelala tu mazee. Upande wa pili kumaki ndo anafika nyumbani kwa Desmond. Desmond alipomwona Maki akasema kama vipi ampigie simu Sara ili waungane pamoja. Kweli bana, mchiza akampigia simu hapa. Sasa upande wa pili huku simu ikaokotwa na Ani. Ani akasema Sara yupo kwenye hali mbaya sana, inaonekana amechomwa na kisu. Ikabidi Maki pamoja na Desmond waende kutoa msaada sasa. Walipofika hospitali Desmond akauliza, nani kafanya hivi? Itakuwa mpenzi wake tu, maana muda wote yeye ni ugomvi. Nadhani kwa sababu labda hajampa pesa ndio maana kamfanyia hivi. Desmond akasema lazima ataripoti polisi na mchizi akamatwe. Daktari alipotoka akasema mgonjwa anahitaji damu na haipo kwenye hiyo hospitali. Desmond ikabidi ajitolee tu kumpa damu bibie, kisha akaacha maagizo kwa Maki kuwa aendelee na ripoti kwa polisi. Sasa Desmond akawa anataka kukaa na Sara muda wote. Maki akasema polisi wanafanya kazi yao kwa sasa, watamkamata tu muhusika. Baada ya muda kupita, hali ya Sara ikazidi kuimarika. Aliposhtuka akamgusa mwana hapa. Desmond alipomwona Sara kaamka alishtuka huyo, usingekuja sijui nini kingetokea. Usijali, utaishi na mimi sawa, na yule mtu lazima akamatwe. Desmond kampenda sana Sara hadi akamkisi mkono wake aisee. Sara muda wote ni vituko tu, acha Desmond acheke. Kwa sasa kicheko kiko karibu sana kwake. Walipotoka hospitali wakaja moja kwa moja nyumbani kwa Desmond. Mara Mark akapewa taarifa kuwa polisi wamemkamata Dominic. Desmond alipopewa hizi taarifa alifurahi kishenzi yani. Desmond akasema unapaswa ufanye maisha yako sasa, yule mtu hakupendi tena. Sasa baada ya muda Sara akamleta mshikaji wake Yani anapoishi. Basi Yani alikuwa anapashangaa kishenzi yani umndani. Alikuwa anaona ni pazuri sana isee, kabadilisha kabisa mshikaji wake maisha. Ani akahisi mwanaye amezama kwenye penzi hapa, sio kwa ukarimu huu uliopata, lazima kuna kitu hapa. Upande wa pili huku Desmond akamwambia Maki kuwa kwa hili funzo alilolipata hata kuja kugusa mwanamke tena. Nilisikia Sara alikuwa anafanya kazi, halafu mwanaume anakula tu. Masela wakachoka kabisa na hizi taarifa. Maki akauliza mchiza na mpango wote na Sara? Desmond akasema nataka kumsaidia tu, sitaki kukuambia cha kufanya, lakini nilikuwa nafikiria, unajua umekuwa single muda sana eh? Desmond ninayemwona sasa hivi nimemwona miaka mingi nyuma. Hebu angalia, unatabasamu, unafurahi vizuri tu. Maki akasema unapaswa ufanye zaidi kwa huyu msichana. Desmond akasema hii sio movie, ni uhalisia. Sio kila kitu lazima kiwe na happy ending, vingine havitokeagi mzee. Hivi unajua furaha yako na afya yako ni huyu mwanamke. Sitaki nikwambie zaidi, lakini unapaswa kuwa karibu naye umjue zaidi. Sawa, fikiria hilo mzee. Desmond akawa anajitoa kishenzi kwa Sara, anaandaa msosi kisha anakuja kumlisha kwa mkono wake hapa. Akimaliza anamsimamia kabisa na dawa au mchizi kapenda. Kifupi mchizi anaonyesha mapenzi ya wazi kabisa kwa bibie. Desmond akamuuliza Sara, ushawahi kufikiria kurudi shule ili ufanye komedi zako kwa ukubwa zaidi? Unataka nirudi shule? Hivi unajua gharama za kusoma zilivyo? Desmond akasema atasimamia hilo. Sara akashukuru kishenzi hapa. Ani akamwambia anapaswa kubali hiyo nafasi, lakini wanaume wote ni sawa. Hebu acha, usimlinganishe Desmond na yule mlevi, hana kitu anachokijua yule zaidi ya kuombaomba pesa tu. Ani akamtaka sana mchizi wake akubali kurudi shule. Kwa sasa maisha ya Desmond yamebadilika kabisa. Muda wote mchizi anafurahi tu, anacheka kama mpumbavu hapa. Nikwambie tu kuwa kicheko ni dawa ndugu zangu. Kama hauna muda, uko bize sana na kazi, tafuta hata siku moja tu, nenda kwenye show za comedy, ukacheke kidogo, ukutane na watu, uenjoy ili mwili wako uwe vizuri. Sawa eh? Na huo ndio mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Laughing Hearts. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.